Mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, uhali gani hapo ulipo? Bila shaka uko vizuri sana sana kama ambavyo sisi tuko vizuri, lakini pia inawezekana usiwe vizuri. Mambo ni mengi, muda mchache, heka heka, matatizo, majukumu yamezidi, tunakwambia pole sana, lakini mwisho wa siku haya ndo maisha na hii ndo dunia. Hiyo misukosuko, majukumu ndo sehemu ya maisha, na ili maisha haya yanoge, wanatakiwa upambane na hiyo misukosuko, au sio Chau?
Kabisa kabisa, sadakta.
Ili maisha yachangamke, leo ukose hela kidogo ya kula, kesho uje kudaiwa, mwenye nyumba kutolee vyombo nje, basi kesho kuta umeachwa kidogo, basi ili mradi zile kashikashi zile ambazo unakutana nazo zile,
Eh, eh, unaona eh. Ah, au ulikuwa unapika rosti, mwenye nyumba akakwambia utabakia kupika rosti, lakini kodi yangu je?
kodi yangu hujalipa, mara umeweka samaki wako paka kaja akachukua kapita naye, basi ili mradi kuna zile kashikashi na heka heka tunapitia, ndo tafsiri sasa ya maisha kwa jumla.
Mm,
Hapo ndo tunaishi sasa.
kabisa.
Ukiishi tu huna hata matatizo, ne?
Ah, maisha gani hayo? Ah,
Yaani inakuwa maisha ya binadamu.
yasiyochangamka. Ah, sawa na nguo mbovu tu.
Umeona eh? Lakini mwisho wa siku hakuna mtu ambaye anapenda matatizo, hakuna mtu ambaye anapenda kuishi maisha magumu.
Mm, kabisa
Kila mmoja anapenda maisha yawe mazuri, lakini mwisho wa siku tunakubali, tukubali tukatae, matatizo ni sehemu ya maisha.
kabisa.
Jambo kubwa lililopo ni kukabiliana nayo, kupambana nayo na kuhakikisha tunayashinda, tunasonga mbele. Karibu sana, leo ni Jumamosi nyingine nzuri sana, tunakutana na wewe kama kawaida. Tukiwa hapa tunakuwa tunayazungumza mambo mengi tu ambayo yanakuwa yanatokea mara nyingi huko mitaani kwetu, yanatokea huko katika maofisi yetu, mabarabarani huko tunakupita, yanakuwa yanatokea.
Mm.
Wakati mwingine kwa kuwa yanakuwa si mazuri, tunaona si mbaya pia tukayazungumza ili tuweze kuwekana sawa, tuweze kuambiana ukweli. Na hapa utaratibu wetu ni ule ule, ukweli tuambiane na udugu wetu unabaki pale pale.
Udugu wetu uko pale pale. Mm.
Karibu sana, mimi naitwa Hati ya Omar, mama Senyorita, wife material, mtoto wa fundi cherehani, mimi mwenyewe pia fundi. Niko naye Bicha Usiku binti Salim, bonge la mtangazaji Afrika ya Mashariki na Kati, hakunaga. Lakini pia unaweza kumuita fundi wa ndoa. Tuko na wewe unayetufuatilia hapa sasa hivi, na hiki tunachokizungumza leo pia inawezekana ikawa kinakugusa wewe moja kwa moja. Kisipokugusa wewe, basi ndugu yako ama jirani yako, lakini mwisho wa siku hatuzungumzi kwa ubaya hapa, kiroho safi kabisa tunazungumza. Leo bado tuko kwenye vitabia tabia fulani ambavyo tunakuwa navyo baadhi ya watu. Inawezekana unafanya hicho unachokifanya bila kujua kama unawakwaza watu wengine. Inawezekana pia unafanya hicho unachokifanya bila kujua kama unakosea, na kwa bahati mbaya hakuna mtu anayekwambia kama unakosea. Kwa hiyo utaendelea kukirudia na kukirudia na kukirudia. Lakini ukitusikia hapa sisi tumesema, inawezekana ndugu zako hawajawahi kukwambia, rafiki zako hawajawahi kukwambia, basi ukitusikia sisi, rekebisha, maisha yanasonga mbele. Unajua baadhi yetu sisi hatuna mazoea sana ya kuambiana ukweli, tunaogopa uhasama,
Mm. Kweli tunaogopana. Mwenzangu ndo anasema nalitote tulipasue mbao.
ama ile unaogopa kwamba nisije nikamwambia akanunia, ikawa ndwagi tena, udugu ukaisha.
Naogopa mwenzangu. Ikawa nongwa. Aka.
Kwa hiyo wengi wetu hatuna tabia za kuambiana ukweli.
Mm. Mm.
Yaani wewe unanifanyia jambo linanikera tu, linaniudhi, lakini ninalivumilia.
Mm.
Nasema mwenzangu sije nikamwambia hapa tena tukaanza kugombana, akamwache.
Kata
Kwa hiyo utalifanya we mpaka, lakini mimi ninanungunika ndani ya nafsi yangu.
sana sana.
Hatuna utaratibu wa kuambiana ukweli. Sasa leo tunaisema kwa niaba yao ndugu zako, kwa niaba ya hao rafiki zako.
Mm. Mm.
Leo tunazungumza mfano.
Ah.
Wewe dada, kaka yako anaumwa, mgonjwa.
Mm. Mm.
Mgonjwa huyu kaugua wewe hospitali, sasa ametoka yuko nyumbani pale anaugua. Na tukisema hivi, huyu mtu yuko pale muda mrefu.
Mm. Mm.
Anaumwa pale muda mrefu.
Mm.
Mke wake kauguza we, kauguza. Nyie mnachofanya kama ndugu, mnakuja leo mtamwangalia unaendeleaje, mtaondoka.
Mm.
Nakuja leo kama mtaka siku mbili, mnaendeleaje kaka, mtaondoka. Au kama ndo mjomba unaendeleaje, wanaondoka na vitu kama hivyo. Lakini wageni hawa wakija nyumba ile yenye mgonjwa hawajigusi bichau. Tena zaidi tutawazungumzia wanawake, kwa sababu mwanamke akienda nyumba ya mtu anakuwa hana ugeni.
Mm.
Lakini wewe bichau umeenda kwa kaka yako mgonjwa na wifi yako yuko pale.
Mm.
Ukifika chau wewe sio kumsaidia wifi yako kukata nyanya.
Mm.
Ukifika wewe chau sio kumsaidia wifi yako basi hata kufua nguo za mgonjwa kama kuna uwezekano. Yaani kumsaidia yule muuguzi naye kwa siku ile ambayo wewe umekuja apate ahueni.
Mm.
Kwamba kuna watu walikuja kumuona mgonjwa, lakini walivyokuja watu wale walinisaidia vikazi kidogo, angalau na mimi leo nimepumzika.
Apumzike. Mm. Mm. Nipumzike. Hilo ndo nalolizungumza.
Tunaanzia hapo, tutasonga mbele.
Asante sana Hatia pamoja na watazamaji wetu. Ama kweli hii Hatia, kuna mtu kanambia yule ndimu bwana mkata shombo.
Mimi.
Weya.
Hatari. Ehe.
Nikaona bora mimi nikwambie hewani na watazamaji wetu wakujue kuwa wewe ndimu mkata shombo. Hilo mwanangu unaloliongea lipo, lipo. Nikisema lipo inategemea. Unajua kuna baadhi leo da naumwa, lakini mwanangu naye anaumwa, kakaangu anaumwa, lakini mgonjwa naye vile vile atajua kuwa dadangu anaumwa, sawa, au mamangu anaumwa. Lakini hata ukienda pale, hata kama kufanya kazi yoyote, atajua kuwa wifi yangu anaumwa. Wewe mwenyewe utamwambia acha bwana, tutafanya, lakini umeenda umemwangalia, lakini ulikuwa na umekusudia hasa ukienda pale usaidie saidie, lakini ndo hujisikii. Lakini pale hata wapenzi watizamaji watasema ah, yule kweli anaumwa. Lakini unachosema ni kweli, kuna baadhi leo ya watizamaji wanaokwenda kumuona mgonjwa. Kwanza nikurudishe nyuma mwanangu, zamani kulikuwa na utamaduni mmoja, kama unakwenda kumuona mgonjwa, ukifika pale kama hakuna kuni unakwenda kutafuta kuni, kama hakuna maji unakwenda kutafuta maji, kama ukikuta vyombo vichafu na si zamani mpaka sasa hivi ndio inavyotakiwa,
Ndio tafsiri ya kwenda kuwapa faraja, kuwasaidia wale ulioenda kuwaona.
ndio tafsiri kwa mgonjwa. Unaona, napa faraja eh? Isipokuwa kama ukiwa mtu mzima sana kama mimi na mimi sio mtu mzima sana babu, ina maana
Hiyo inaeleweka. Nguvu unazo. Nguvu za kuosha vyombo cha unazo.
kupika napika, kufua mwanangu nafua, mume naye.
Ndio.
Sasa nguvu gani tena nitakazozitaka mie eh? Nafanya kila kazi zangu zote, lakini inategemea. Kuna wale watu wazima, labda mimi namwita dada yangu mkubwa wangu, mimi mwenyewe akija anambia ah, dada acha acha tu, mimi nitafanya ile ipo, au sivyo? Lakini sasa hatia leo umekwenda umeikuta mijombo michafu ile pale, umekuta miguo michafu ile pale, hujasaidia kufua. Umekuta upishi chungu nzima, tuseme mke wa mgonjwa ndo anahangaika mara yuko huko au walioko pale eh?
Au wale waliopo pale wauguzi.
Leo hii wewe umekaa tu, unachosubiri wewe pale nini unasubiri eh?
Tena panapikwa pale bichau, mnakula ukiwemo wewe, mkimaliza vyombo vinatolewa pale, hujigusi.
Eh. Eh. Hujikusi wala hujitikisi.
Mwanamke we
Mwanamke mtu mzima na akili zake timamu, hajigusi hajitikisi. Ndio kwanza mama tunataka kufyagia, hata nani anainua miguu, fyagia mwanangu, fyagia mwanangu, atafyagia hapo tayari mijombo ndo iko pale.
anainua miguu.
Kwa kweli mwanangu, hati ya kuna baadhi ya watu ambao wanakwenda kuangalia mgonjwa wako na tabia hizi wanazo, na sidhani kama nzuri, si sawa na wala wao wenyewe wanakwenda kusema mgonjwa hawako sahihi na
Ni sawa. Na wakati mwingine mpaka huyo muuguzi sasa anasema sasa umekuja kufanya nini? Sawa, wamekuja kuangalia mgonjwa, lakini sasa hiyo ndio tafsiri halisi ya kuangalia mgonjwa. Maana wamekuja wanamwangalia. Yaani ndio wanamwangalia hivyo.
Namwangalia
Hawana wanachokifanya, wanamwangalia tu. Ndio unaendeleaje? Umeshindaje? Unakunywa dawa unachoma sindano hivyo hivyo mpaka jioni, huyo unajikung'uta unaondoka.
Anaondoka.
Hii kwa mwanaume tutaiacha tu kama ilivyo, kwa sababu ni mwanaume hawezi kuingia jikoni. Mgeni kafika pale mwanaume, lakini kwa mwanamke tena tunamzungumzia ndugu yako. Wakati mwingine marafiki, na mtu anaenda kwa rafiki yake, lakini umefika pale kwa mgonjwa, kama kuna vyombo au mtapika, si unashinda? Maanake patapikwa pale, mtakula pale. Wakati mwingine mpaka mtu anasaidia kumlisha mgonjwa, ili mradi hata yule ambaye anamuuguza mgonjwa kila siku aone leo ndugu zake mgonjwa walikuja.
Umesaidia kweli, anapata na yeye vile vile anakuwa anapata faraja kwa sababu anasema afadhali nimepumzika afadhali nimepumzika. Huku ndo kuangalia mgonjwa. Lakini sasa ukisema nimekwenda kumwangalia mgonjwa, mitonge unaimaliza hapo, unaangalia mgonjwa tu, mibwabwa dada unaila, unanenepeana tu hapo. Maana wengine hati ya siku sio asubuhi wapo hapo karibuni wakati
Nakula sawa, Bichao hakuna tatizo na lazima atakula. Lakini basi umemaliza kula. Wakati mwingine Bichao mwingine hata vyombo kutoa, ukute hiyo nyumba ndio ina dada wa kazi.
hakuna
Mama we, dada atatamani kuhama.
anaacha kazi
Dada ahudumie mgonjwa, ahudumie mama mwenye nyumba, Ahudumie watoto kwenye familia kama wapo. Na wewe mgeni pia uliokuja kuona mgonjwa unataka uhudumiwe na huyo dada wa kazi. Wakati mwingine mpaka nguo zake mwenyewe za mwilini nampa dada wa kazi amfulie.
Na kama vile vile pale labda huyo mgonjwa na watoto wake pale na kuna, tuseme ana watoto pale labda visichana au vivulana, akiwa na nguo na mie shangazi nifikichie hapo.
Yaani huyu mgeni kaja na watoto wake.
Hey!
Nguo za watoto, nguo zako wewe mwenyewe, nguo za mgonjwa, nguo za mama mwenye nyumba, nguo za baba mwenye nyumba, zote unamkusanyia dada afue.
Afuliwe sifuli, afue.
Dada watu wanajionea mauzauza, wanakuwa wanachoka. Unajua kuuguza mgonjwa kunachoka, kunachosha.
Hebu nye kuna kazi hati ya usisikie kuuguza mgonjwa kuna kazi, lakini pale unapokwenda kumwangalia mgonjwa ndio msaada wenyewe huo unasaidia. Hata kama ukiondoka huna chochote, hata hela ya dawa, lakini mchango wako umeonekana.
Ndio. Umeonekana, ndio.
Lakini huna mchango wowote we. We kazi yako kula, kazi yako kulala, asubuhi ndio hiyo TV ndio atatizama tamthilia zote mpaka saa 8 za usiku.
Kama kuna TV nkutazama. Mpaka muuguzaji anasema sasa huyu kaja kufanya nini jamani? Si bora angebaki tu akapiga simu akaulizia hali.
Mpaka saa 8 za usiku ataangalia tamthilia. Siku hizi wanangu ndo zipo mpaka saa 8 za usiku yupo. Sasa huyo mgonjwa gani uliokuja kumwangalia wewe mama? Eh? Umeangalia taarifa habari umemaliza au chochote, kaa mpaka hiyo saa 8 za usiku sawa, angalia. Lakini unahakikisha asubuhi umeamka, saidia kufyagia, saidia kuosha vyombo, saidia kupika chai, saidia chochote ambacho kinastahili, utoe mchango wako na wewe msaada wako. Fanya basi mama, unakaa mpaka watu wanakuchukia.
Sasa mwingine hapo kupika chai mpaka aamshwe.
Utaondoka lini?
Wifi, chai tayari, ndo anaamka tena.
Leo
Shazoea nyumbani kwangu mimi mwenzio.
nalala mpaka saa 4 saa 5 na mtu hapa umekuja tu kumwangalia mgonjwa, sio kwako.
Hapa sio nyumbani kwako sasa da wifi.
Kwako lala mpaka saa 8 saa 9, akija mgeni unafyagilia miguu badala ya fyagio. Hey, hey.
Mbona mjaniambia kama mnakuja?
Kwa sasa hey, wenzangu hata taarifa leo ndo surprise, ma imeingia hiyo surprise tena hatusemi.
Basi hilo ndio jambo tunalolizungumza leo. Unaweza ukaliona dogo sana ukalichukulia poa, lakini sio dogo, ni kubwa.
Zito sana.
Mtu asikwambie mtu yule ambaye anauguza mgonjwa amekaa miezi miwili, miezi mitatu yuko pale anafanya kazi peke yake. Siku akikuona wewe ndugu yake umekuja kumuona mgonjwa, anapata kidogo afueni. Leo kidogo hata kulala wakati mwingine anaweza ukamruhusu akaenda akalala akaupunguza usingizi wake, kwa sababu akijua kuna mdogo wangu amekuja au kuna dada yangu amekuja au kuna wifi yangu amekuja, hizi kazi za hapa atanisaidia, patapikwa, kama mgonjwa atalishwa chakula, kama kuna dawa atapewa mgonjwa, yeye kidogo pia anapata kupumzika.
Sana. Analala. Kabisa.
Lakini sio mgeni wewe. Mgeni wewe umekuja kumuona mgonjwa, lakini wewe umekuja kumtazama. Yaani kama vile ndio tafsiri ya kumtazama mgonjwa.
Namtazama.
Upo tu pale, chakula utengewe, chakula utolewe, vyombo uoshewe, basi ndio ukute mnakaa siku tatu siku nne. Mama, ingekuwa naweza watu kukutapika wangekutapika.
Aya.
Ndio hawawezi tu. Na kuogopa uhasama kukuambia hawawezi. Basi sisi leo ndio tunakuambia kwa niaba yake.
Nakwambia.
Ukienda kuona wagonjwa jitikise, mtoto wa kike. Ingia jikoni pika.
Pika.
Amka asubuhi, kama unakaa siku tatu hapo, amka asubuhi, fagia deki, pika chai. Kama Bichao alivyosema, inawezekana huna kitu, sawa, hatujali ulichokipeleka pale, lakini mchango wako basi na uonekane kweli umeenda kumsaidia mgonjwa. Hilo ndio leo tunalizungumza, tunapumzika kidogo, lakini tunarudi bado tuko na wewe kiroho safi kabisa. Ukweli tunaambiana na udugu wetu tunabaki pale pale.
Uko pale pale.
Shukrani sana mtazamaji wa ITV kwa kuendelea kuwa nasi na karibu tena. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, hili ni Jungu Kuu na leo tunayoyazungumza yanatuhusu sote hapa pamoja na wewe unayetufuatilia sasa hivi.
Kabisa.
Hakuna mtu ambaye hajawahi kuumwa, hakuna mtu ambaye hajawahi kuuguza, hakuna mtu ambaye hajawahi kuuguliwa na ndugu zake, jamaa, hata marafiki zake.
Hamna. Kabisa.
Na leo tunawazungumza wale watu ambao sawa, unaenda kuangalia mgonjwa, lakini ukienda pale wewe huna mchango wowote, hujigusi, hujitingisi.
Hakuna.
Tuliwazungumza kwanza, tukazungumzia wanawake. Wewe mwanamke umeenda, mwanamke hana ugeni anapofika katika nyumba, hasa anaweka siku mbili siku tatu, hasa ya ndugu zake.
Hamna.
Umeenda kuna mgeni, kuna mgonjwa pale umefika, basi saidia hata kuosha vyombo, basi saidia hata kupika, saidia hata kumlisha mgonjwa. Hata yule muuguzaji naye siku anajiona afadhali leo nimepata watu wa kunisaidia, ili balaa tena nitaendelea nalo kesho, kwa sababu kuuguza, jamani, kusema ukweli kunachosha.
Pumzika.
Lakini pia na wakina kaka zetu, baba zetu, mpo na nyie mna shida zenu.
Wapo.
Umetoka ulikotoka, ninaenda kumwangalia kaka yangu mgonjwa nyumbani kwake, sawa.
Umefika pale baba kama wewe.
Mhm.
We bwana, ukiamka asubuhi za asubuhi, mmeamkaje hapa?
Nzuri. Mm.
Vipi leo kaka unaendeleaje? Naendelea vizuri. Ah, basi sawa, sisi tupo. Ukitoka unaenda zako baa ya jirani.
Mm.
Unautwika ulivyojaliwa.
Mm.
Jioni ukirudi, kama mchana kuna chakula unarudi, unakula, kimaliza vipi? Tuko vizuri hapa? Unaondoka tena kama unaenda kucheza sijui game, unaenda kufanya, unajua mwenyewe unakoenda.
Mm.
Kurudi jioni kuja kulala. Wewe kuja kuona mgonjwa, kuja kufanya nini?
Umekuja starehe.
Kesi zao wanaume ndio hizo. Tulisema mwanzo hawawezi kuingia jikoni wakasaidia kupika, sawa?
Mm. Mm.
Japo wengine wanajua kupika.
Mm.
Inawezekana kwa sababu wakina mama wapo.
Ndiyo.
Lakini wao kuja kuangalia mgonjwa ndiye anamwangalia hivi kama picha, akitoka yuko baa.
Mm. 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 Sasa hata kama wewe huwezi kupika mwanamume, tumekutoa katika kundi hilo, lakini kuna baadhi ya wanaume hatia akitaka kumsaidia nani shemeji yake anaweza kumsaidia. Shemeji, lete hivyo vitunguu ni katikati hapa.
Na akiamua anaweza.
Shemeji, unao hakuna kisichowezekana bwana, hakuna katika dunia hii kisichowezekana. Mwanamume yote hayo unayaweza kumsaidia shemeji yako, hata huyo nani huyo mgonjwa vile vile unao uwezo wa kukaa kumlisha siku hiyo, kama mgonjwa wa kumlisha unaweza kumlisha. Lete lete leo shemeji nikusaidie kumlisha, unamlisha. Nguo vile vile, basi nguo zako ufui. Ndio hawa wanaoachia wanawake wake zao kila kitu kufanya. Nguo za mgonjwa hawezi kufua, unaweza kufua, unaweza kuchukua nguo za mgonjwa, nipe mie nifue, na bila kuambiwa wewe mwenyewe tu unamwambia shemeji yako, kusanya nguo za mgonjwa nikufulie. Pengine sio za mgonjwa tu, hata za watoto vile, kusanya shemeji nizifue mimi. Mwanamume anashindwa kufua dada, tumemtoa kwenye kupika, basi hata kufua mwanamume ashindwe.
Anafua.
Mbona tunawakuta wanaume wengine wanakuna mpaka nazi. Saidia tu hiyo ni msaada tu mnasema. Lakini sasa wewe unatoka hapo unakwenda zako ba, unatoka hapo unakwenda zako kuzurura huko. Watu wanajua kule nyumbani kwako, pengine mkeo, pengine familia yako anajua akaenda kwa ndugu yake kwenda kumtizama, kumbe vile wewe uko kwenye starehe yako na uko kwenye mambo yako.
Una mambo yako.
Sidhani kama ni haki, si mila, sheria na wala si desturi hiyo, hasa kwenda kumwangalia mgonjwa. Fuata mgonjwa, sio unafuata mambo mengine tena.
Au kama ndio na marafiki zake, niko hapa kwa kaka, tunajua kaka anaumwa hapa, njooni basi washikaji. Wale washikaji nao wanakuja pale sasa.
Eh, eh, eh.
Watakaa barazani, mama mara wataweka stori za mpira, watatoa.
Eh.
Wataleta stori za mziki, watatoa.
Ndiyo. Mm.
Wataleta stori, basi ili mradi ni story story story, wanajisahau kilichowapeleka pale kitu gani.
Usijisahau kilichokupeleka hapo ni kumwona huyo mgonjwa, si vinginevyo. Upo bwana, tunaongea na wewe. Ukimwona mwenzio ananyolewa tia maji, pengine tulivyomsema mwanamke, wewe ukasema yes. Hapana, na nyinyi vile vile mnahusika wanaume. Wanaume na nyinyi vile vile mnahusika, mna msaada mkubwa na mna mchango mkubwa kwa huyo mgonjwa, hususan kumsaidia shemeji yenu. Pengine hao madada zake waliokuja hapo si mmoja wala si wawili wala si watatu, watajijaza hapo bibi kama sukari imemwagika, wamekuja kumsema mgonjwa, lakini ndio hao wanaomwachia ndugu yao, kumwachia ifi yao, kila kitu anakifanya.
Kila kitu. Na huyu mwanaume ndo alikuwa na uwezo hata kumbadilisha nguo kakake, hata kama ni swala la kumuogesha kakake alikuwa na uwezo, lakini asubutu
Lakini wewe mwanamme ndo kisharudi tena na pombe pombe zake, vipi kishaoga huyu, vipi kishakula huyu, uko mbwi. Lakini hicho sicho kilichokupeleka hapo kwa mgonjwa.
kabisa.
Kilichokupeleka hapo kwa mgonjwa kutoa shukurani za dhati kwanza kwa shemeji yako. No, shemeji yako unampa ile moral, shemeji, kwa kweli unajitahidi sana eh? Leo mimi nipo hapa nakusaidia shemeji, toa nguo shemeji, lete dawa zetu mlishe shemeji, shemeji, shemeji tu, lakini sio mnachofanya kwa kweli, hampo sahihi. Baadhi, sio wote, kwa sababu nikisema baadhi, wengine wako mstari wa mbele, hasa kwa mgonjwa, wanapambana.
Wanapambana mpaka huyo shemeji anaona haya, hapana shemeji, acha mimi nitafanya.
Shemeji acha, maanake unafanya kazi zingine hazistahili hata kuzifanya, azifanye mkewe, lakini huyu mimi mwanamume mwenzangu bwana, acha shemeji, mimi nitakusaidia. Unampa faraja. Leo mgonjwa akipata mpaka akipata afadhali huyo mgonjwa, mwanamke kenchi zimemsimama, utasema anataka kuwezeka bati alivyokonda. Kakonda kwa mawazo ya mume anaumwa, kakonda kwa kuwahudumia watu ambao wanaweza kufanya kazi za pale, kakonda. Msichana wa kazi naye kakimbia, kazi zote zinamwelemea yeye.
Kazi zimekuwa nyingi.
Haya, jingine, hawa baba zetu ndio wenyewe kaka zetu, umetoka ulikotoka, unaenda kumwangalia mgonjwa, kama ni ndugu yako, kama ni rafiki yako, kama ni nani, unakaa kama ni wiki wiki mama, kama ni siku tatu siku tatu baba.
Baba.
Yule mgonjwa alolala pale ndo alikuwa anahudumia familia, yeye ndo alikuwa baba wa familia, alikuwa anaenda kazini anapata hela, watu wanakula ndani ya nyumba. Leo amelala mwezi mzima, na wewe unatoka kwako baba kama wewe, pengine uko na mkeo, pengine uko na watoto wako, unafika pale unakaa wiki nzima. Wiki nzima ile baba kama wewe hutoi hata unga nusu. Hatusemi ndo lazima ilikuwa uje na unga, lakini unajiongeza mambo mengine.
Jiongezeni jamani.
Yule aliyokuwa analisha familia yuko pale amelala miezi mitatu hajainuka.
Kitandani.
Huu unga mnaupikiwa ugali kila siku, mnaupikiwa wali kila siku, mchele ananunua nani? Wewe ilibidi basi pale umefika jiguse. Kuna wengine wakienda kwa mgonjwa anakuja na viroba kabisa, kama unga kilo 3, kama mchele, lakini wewe umekaa tu.
Kabisa.
Tena siku nyingine, shemeji leo tena marage. Marage bwana yanaumiza tumbo. Marage yanaumiza tumbo, hela anatoa na
Kaja anapunga mikono utasema mkaanga chumvi. Hana chochote, hata mti mmoja mkononi mwake ya kumkorogea uji mgonjwa hana. Kwa kweli haya yapo, kama yapo ndo sisi hapa wafanyaji wa hayo, lakini asilimia kubwa tunakosea.
wafanyaje?
Hata ulichokiongea ni kweli kabisa mwanangu, pamoja na watizamaji. Watizamaji wengine mnaokwenda kuangalia wagonjwa hamna hata unga robo. Ujue kama mgonjwa anataka uji, ndio atakaa siku 2, siku 3, siku 4, tangu alikuwa ananunua maandazi mpaka ananunua fungu la mihogo. Maandazi hayatoshi, atanunua mangapi? Maandazi hayatoshi shoga yangu, vitumbua atanunua vingapi? Ndo anakwenda kununua fungu la viazi tena vichemshwe hapo.
Ndio wanywe chai.
Mpaka sasa ndo keshatuchoka. Sasa kwani nyinyi mnasema kakuchokeni, mmemfuata ifi yenu, mmemfuata kaka yenu anaumwa, na nyinyi vile vile mfungue nguo hizo vibindo, mtoe hela inunuliwe vyakula hapa. Mgonjwa ndo yuko kitandani hana uwezo.
Na ndio alikuwa anahudumia familia.
Ndo alikuwa anahudumia pale. Leo ndugu zangu mmekaa mnasubiri chai saa 6 ndo hii. Ndo njaa hii, ndo njaa hii. Wewe hela yako iko hapa.
Na mwingine akishaona mambo ya mihogo tena, mambo ya mihogo tena leo, anatoa ya kwake, anaenda kununua chapati zake mbili, atanunua na mayai anakaanga kwa ajili yake.
Mnakosea. Tumechoka.
Tena kama ndo wa kiume, anaambia shemeji, nimenunua mayai yangu haya, nikaangie basi hapo. Yaani ya kwake yeye binafsi.
Mkangie.
Nyie si ndio mshakula tena mihogo au nini? Au mchana mmesonga huo ugali na maharage, shemeji mimi siwezi. Hamna sehemu anauza chips hapa? Kanunulie basi chips, anampa 5,000 shemeji yake, akamnunulie chips kwa ajili yake yeye binafsi.
Kanwe chips. Hiyo shilingi 5,000 ulioitaka kuila peke yako, hiyo ya chipsi ilikuwa inatosha sana hapo nyumbani.
Familia nzima mngekula kitu cha kueleweka.
Familia nzima. Mchoyo mkubwa. Hiyo shilingi 5,000 ambayo wewe unataka ukanunuliwe chipsi kidali, hapo ingetosha. Hapo ndio umetoa msaada mkubwa kwa siku hiyo baba. Tunaongea na wewe mjomba. Kuna wajomba wengine nyinyi, kuna makaka wengine nyinyi, mna desturi kama hizo. Hamna huruma. Huruma yenu ya mamba, unamla mtu huku unalia. Kwa sababu mamba anapomla mtu machozi dada anamtoka. Ndio nyinyi huruma zenu hizo. Hamna huruma, hamna chochote. Kama wewe una huruma, dunduliza huko ukienda, japo fungu la mchicha, shemeji chemsha. Dunduliza huko japo unga robo, shemeji chemsha. Lakini wewe ndo umekwenda pale unasubiri vile ambavyo vya mgonjwa. Vya mgonjwa ndo yuko kitandani sasa hivi, hana mbele, maskini ya Mungu, hana nyuma, anatutegemea sisi sasa wazima. Na wazima basi hela yetu ionekane. Unataka ulishwe wewe, pengine umekwenda na watoto pale, hizo chipsi pengine ndio hukwenda na watoto, lakini nani mgonjwa naye ana watoto wake, ndio watoto wako wewe, kula naye. Lakini utainamia hapo huku unakula, utasema unajifunulia nyungu.
Au anatoka anaenda kula huko huko, akirudi pale yuko ndia, mimi ugali hapana leo. Kumbe ndo kashaona ugali na mandondo hautaki, anaenda kula unavyovijua yeye kule.
Hataki
Sasa huo tena uchoyo ndugu yangu.
huyo ucho, kama kalia huko huko uchoyo wapi huo?
Huo.
Kama kalia huko huko chipsi zake na soda au kinywaji chochote ambacho anakipenda, huo tena uchoyo na kukosa imani hasa, huo tena uchoyo. Ai,
Nakumbuka pia hichi ambacho leo unakifanya wewe kwa ajili ya kaka yako yuko pale anaumwa, ndugu yako yoyote yuko pale anaumwa, leo wewe unaenda pale kufanya maonesho, wakati kumbuka sisi ni binadamu.
sana.
Kesho yule kaka atainuka, utalala wewe pale.
Mm.
Hakuna mtu ambaye hataumwa na wala hujui kesho yako. Leo unayafanya haya, kesho utaumwa wewe, utalala. Watayafanya kama unayoyafanya wewe. Je, utapenda?
Upende.
Kama hutopenda, rekebisha sasa hivi. Usimtendee mwenzio kile ambacho hupendi wewe kutendewa. Si zamani tulikuwa tumezoea mtu akienda hospitali tunaona kabisa, poleni jamani, haya kama 5,000, kama 2,000, kama 1,000, kwani ya nini ile inakuwa hivi?
Mm. Yeah. Tena unatia hivi hivi isionekane.
Inakuwa ya nini ile? Unajua kabisa kwamba huyu hapa anaumwa. Hapa yeye anachofanya ni kutoa hela, hakuna hela inayoingia. Yeye anatoa hela ana hospitali, ananunua dawa, sio mara nini, mambo kibao, anatumia hela. Kwa hiyo wewe tena unaenda pale kuangalia mgonjwa, baada ya kutoa hela unatumia hela. Ile akiba yao ndogo alobakia nayo kabla hajaanza kuumwa, yote unaweza kukuta imeisha.
Mm.
Mtu huyu wakati mwingine mpaka anaanza kuomba misaada wakati ndugu zake mpo. Hilo ndo la leo tumelizungumza hapa na bila shaka tumeelewana. Na sisi wafanyaji ndo sisi wenyewe.
Sana sana.
Sisi wenyewe hapa tusijikatae.
Mm.
Sisi ndo watu waendaji waangalia wagonjwa.
Mm.
Sisi ndo tukienda kwa tunakunja nne hivi. Huna unachokifanya, saidia watu.
Kabisa. Ah. Mm.
Umekaa siku tatu, umekaa siku nne. Utakula asubuhi, utakula mchana, utakula usiku. Jiongeze basi na wewe kidogo. Tumemaliza. Na bila shaka tumeelewana.
Sana.
Tunakushukuru sana kwa ushirikiano wako. Mimi naitwa Hati Omar, Mama Señorita Wife Material, mtoto wa fundi cherehani, mimi mwenyewe pia fundi. Huyu ni Bicha Usiku binti Salim, bonge la mtangazaji Afrika ya Mashariki na Kati, hakunaga fundi wa ndoa. Tunakutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.